Nikwambie tu kwanza ni nini?
Tukuza Exclusive. Exclusive.
Yes, na leo nimeweza kupata nafasi ya kuzungumza. Tumeweza kuona siku ya Jumamosi ya tarehe 22 kundi la waimbaji kutoka Dar es Salaam AICT, NEEMA Gospel Choir waliweza kufanya event yao kubwa, na event ambayo ilizidi kufanya vizuri na tuliandaliwa, tulizidi kuona matangazo yao, tulizidi kuona maandalizi yao kwa ujumla. Na mimi nikasema mimi hapa Oprah G nisikae mbali, nisubirie event imalizike, maana walitukaribisha na nikasubiri, alafu tupate kuzungumza na wahusika wao wakubwa kuhusiana na utayarishaji, kuhusiana na kila kitu, umeelewa, ili tujue event ilikuwaje. Je, matarajio na mategemeo yale ambayo walitamani kuyafikia waliweza kuyafikia kwa asilimia ngapi ama kwa hatua ngapi? Yes. Endelea kubaki na mimi, ni 93.3 na hii ni
Tukuza Exclusive. Exclusive.
Yes, kwenye Tukuza Exclusive nipo na mwenyekiti wa kwaya ya Neema Gospel, ama nasema mwenyekiti wa Neema Gospel Choir kutoka Dar es Salaam. Nilipata muda nikafunga safari mimi nikaenda kuwasiliana naye na tukazungumza mawili matatu kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, tukazungumza kuhusiana na kazi yao kwa ajili tukazungumza kuhusiana na kazi yao na mambo mengine mengi mengi mengi. Na leo ni kwambie tu tumezungumza na Samuel Nkola ambaye ni mwenyekiti wa kwaya ya Neema Gospel, na ataanza kwa kujitambulisha. Karibu sana Emmanuel, wa Tanzania na wakazi wa Mwanza, Shinyanga pamoja na Simiyu na viunga vyake vyote wanatamani kujua wewe ni nani na unatokea wapi, kazi zinakwendaje, alafu tujue kuhusiana na Neema Gospel Choir inakuwaje na mambo yanakuwaje. Tusikilizane hapa. Karibu sana Samuel kwenye Tukuza Extra. Mimi ni Oprah G. Utambulisho wako ili watu wakujue ni nani na unatokea wapi.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Dr. Samuel John Nkola, ni mtoto wa hayati Askofu Nkola na ni mwenyekiti wa kwaya Neema Gospel inayohudumu katika kanisa la African Inland Church iliyopo Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Nashukuru sana kwa ukaribisho wenu katika kipindi hiki, asante.
Sawa. Na tuambie kuhusiana na tamasha lenu kwa ujumla. Mimi sitaki kuwa mzungumzaji sana, lakini kuhusiana na tamasha lenu kwa ujumla, ilikuwaje mipango na mikakati, na je, kwa asilimia ngapi mmeweza kuifikia kabla hatujakwenda mbali zaidi, Samuel?
Ni kweli kwaya inatimiza miaka 31 sasa, na katika kuadhimisha miaka 31 kuna baadhi ya vitu ambavyo kwaya ilikuwa imevipanga kuhakikisha inavitimiza. Baadhi ya hivyo vitu ilikuwa ishavianza zaidi ya miaka tangu mwaka 2011. Moja ya kazi ambayo ilianza au commitment iliyokuwa nao ni kuhakikisha ina extend huduma zake za kiroho kwenye jamii, hasa huduma za kijamii zaidi.
Ni kweli nisaishe.
Na moja ya eneo muhimu ambalo iliona ni muhimu kulikazia, kulitilia mkazo ni eneo la kusaidia watu wenye mahitaji maalum, na focus yetu ilikuwa zaidi kwa watoto yatima, maana tunajua hata maandiko matakatifu yanasisitiza kwa habari ya dini iliyo safi. Kwa hiyo eneo hilo tunaona ni muhimu kulifanyia focus na kusaidia watoto yatima, lakini pia kuangalia msingi halisi wa kwaya. Kwa historia yake, kwaya hii ilianzishwa na msingi wa neno ambao ni Marko 16:15, ambao ni the Great Commission, kwenda kuhubiri Injili. Kwa hiyo ili kuextend huduma hii zaidi ya maeneo tuliyoko, kuenda zaidi kwa jamii na zaidi hata kufikia ulimwengu, tukaona lazima tufanye namna nzuri ambayo tunaweza kuimarisha eneo hili la kuhubiri Injili.
Ndio.
Kwa hiyo katika maadhimisho yetu haya tuliona maeneo mawili haya ni ya kuyaimarisha, na zaidi focus kwenye upande wa kuhubiri Injili tuliona target group ni vijana zaidi, eneo ambalo pia lina focus kubwa hata kwa upande wa taifa na serikali kwa ujumla, kwa sababu ya ukiimarisha, ukiwarejeza vijana zaidi wakawa na hofu ya Mungu, basi hata taifa zima linaokoka, kwa sababu vijana ndio wenye nguvu.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo maeneo hayo mawili ndio ambayo tulifocus nayo kwenye maadhimisho yetu ya miaka 31, na pia tulishukuru pia kwa kuweza kumwalika Mheshimiwa Rais lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali aliweza kutuma mwakilishi kwa kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo maadhimisho hayo yalikuwa ni kuanzisha sasa changizo maalum ambalo litasaidia sasa hizi kazi mbili ziweze kufanyika na ziwe na uendelevu, kwa maana ya kuhubiri Injili kwa njia ya uimbaji kupitia vijana, lakini pia kusaidia watoto yatima katika vituo mbalimbali.
Okay. Sawa, huyo ni Samuel Nkola na tumeweza kuzungumza naye. Lakini twende hapa, turudi nyuma kidogo, kwamba ilikuwaje, maana kwa wale ambao wanawasikia tu lakini hawajui historia nzima kwamba kwaya hii ilianzishwaje, ilianzaanzaje. Turudi nyuma kidogo na tuwape mwanzo ama introduction kuhusiana na kwaya hii, ilianza vipi na ilikuwaje kuwaje mpaka ikafikia kuwa kwaya kubwa ambayo inafika sehemu mbalimbali, inafanya huduma zake za uinjilishaji katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Je, ilianza vipi mpaka kuyafikia hayo yote?
Kwaya ilianza mwaka 1992, lakini kwa historia sahihi kazi hii ya uimbaji tulitrack mpaka mwaka 91, lakini rasmi ilianza 92 kwa maana ya usajili rasmi na kuhudumu kanisani. Kwaya ilianza kama kikundi cha maombi. Waasisi wetu baadhi walikuwa wakifanya maombi ya nyumba kwa nyumba, lakini baada ya kuanza kufanya maombi ya nyumba kwa nyumba walikuwa wakitumia nyimbo za sifa kuimba, nyimbo za tenzi kuimba, na walikuwa wakifanya mikesha mbalimbali ya kutembeleana kwa lengo tu la kufanya maombi. Lakini katika kuorganize mambo hayo ya maombi na mikesha, waligundua kitu special ambacho wanaweza kukifanya ambacho ni uimbaji.
Ndio. Okay.
Hivyo waliweza kujiorganize na kwa mara moja tu waliweza kuomba nafasi ya kuimba kanisani, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa Neema Gospel Choir. Na kwa historia sahihi ni kwamba walianza watu 8 tu, na kwa hakika mpaka sasa tunamshukuru Mungu, kwaya iko na zaidi ya watu 100, kitu ambacho ni mafanikio makubwa sana. Lakini tunashukuru Mungu pia kwaya imekuwa na uwezo wa ku attract vijana waweze kuja kuhudumu na sisi, kitu ambacho ni dhahiri kila mmoja anaweza kuona.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni historia fupi, ina matoleo mbalimbali kwa usahihi zaidi ya matoleo ya video kama 4 kama sikosei kwa haraka haraka, lakini audio ni kama 13 kwa usahihi kama sijakosea. Na kwa hiyo hiyo ndio historia fupi tu kwa haraka ya Neema Gospel Choir.
Hiyo ni historia fupi ya Neema Gospel Choir. Yes, tunazidi kusonga mbele. Hii ni 93.3 Inland FM jijini Mwanza, lakini pia 101.3 Shinyanga, Simiyu 96.3. Tupo na mwenyekiti wa kwaya ya Neema ama Neema Gospel Choir. Tupo na mwenyekiti ambaye ni mtoto wa Nkola Askofu. Yes, na tunazidi kusonga mbele, tujue namna ya kujiunga katika kwaya yenu, maana kama mmefikia hatua kubwa hivyo na sasa hivi na watu 100, je, ni vigezo gani ambavyo huwa mnavizingatia sana katika kujiunga, ama vitu gani vya muhimu ambavyo mnavizingatia katika kujiunga, watu wanapotamani kujiunga katika kwaya yenu kwa ajili ya huduma hiyo ya uimbaji, huwa inakuwa vipi? Tuambie Simon.
Neema Gospel iko chini ya kanisa la African Inland Church, kwa hiyo katiba iko clear ya vigezo na vigezo vya nani anapaswa kuwa mwimbaji. I believe kama sijasahau ni kuanzia awe amebatizwa, na tunajua umri wa kubatizwa wa Mkristo wa AIC I believe ni miaka 12 au so.
Ndio.
Kwa hiyo awe ameokoka, amemwamini Yesu, hana shida yoyote, lakini pia awe amebatizwa na anashiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo vyote hivyo ndio vigezo muhimu ambavyo vinaweza kukumbuka haraka vilivyoko kwenye katiba ya kanisa.
Okay, hivyo ndivyo vigezo ambavyo viko kwenye katiba ya kanisa na ni vigezo ambavyo viko katika kanisa la AICT Tanzania. Kwa vigezo vyote, huo umeenda Singida, huo unaimbia kwaya gani ya AICT, vigezo ndivyo hivyo, na wao wanafuatiliza hivyo vigezo katika kutimiza ile misingi ya kupata waimbaji wazuri zaidi. Lakini twende hapa Samuel, changamoto ambazo umeweza kukutana nazo katika uandaaji Wa kazi yenu hii ama katika tamasha hilo kubwa ambalo mlikuwa mmeliandaa, na katika hilo tamasha tumeona viongozi pia walikuwepo. Sasa changamoto katika kufanikisha hayo yote zilikuwa ni zipi, Samuel?
Kwa kweli changamoto ni nyingi sana, kwa sababu kwanza tulidea kuona ni tufanye kitu cha tofauti ambacho kwa kweli kwa hakika tunadhani hakijaweza kufanyika, hakijawahi kufanywa na kwaya. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuliona ni kwa sisi tulisema tunafanya risk investment. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto nyingi hasa kwenye upatikanaji wa pesa za maandalizi, kwa sababu gharama za ukumbi, mahitaji yote, chakula na huduma zote zilizokuwa zikifanyika huko zilikuwa ni gharama zaidi. Lakini kwa imani tuliamini kwamba treatment kama iko kama treatment ukimtreat mtu vizuri, basi unapata fursa pia ya mtu huyo kukuelewa na kukuchangia zaidi, na kitu ambacho tulikiona kimekuwa positive kwa kweli. Lakini changamoto ni nyingi hasa kwenye upatikanaji wa pesa.
Sawa, changamoto ni nyingi hasa katika upatikanaji wa pesa, lakini yote kwa yote Bwana amezidi kuwa ni mwema na tukio limeweza kufanyika. Sasa tuende tujue kwamba katika uandaaji wa hiyo event mliwaza nini mpaka mkawaza kitu kikubwa hivyo ambacho si kawaida? Yes, watu wanafanya jubilee za kwaya zao, lakini wanafanya kwa utofauti mwingine, wanafanya kawaida. Nyie mliwaza nini? Nini kilikuja akilini kwa mara ya kwanza kwamba tufanye hivi? Ni wazo gani mpaka mkaamua kumuita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan? Mliwaza nini?
Ni swali gumu, lakini nitajitahidi kulijibu vizuri. Tulidhani kwamba tukifanya kitu chenye hadhi ya rais lazima tuwe makini zaidi, kwa sababu wazo la awali tulisema lazima tuwe na tunawezaje kupata mtu kama rais ambaye anaweza kaja kutuunga mkono, na tunamshukuru Mungu kupitia ofisi ya Askofu Mafuja alitufanikisha kwa hilo, na kwa hadhi hiyo tukaona ni vyema hasa kuwa na event ambayo ni executive and VIP. Kwa hiyo ili kuweza tu kumiti zile standards za kumwalika Mheshimiwa Rais na kuweza kuona kweli jambo tuko serious nalo na tumeliwekea umakini, lakini pia kuweka umuhimu wa jambo ambalo tunakwenda kujicommit kwalo, ambalo ni kwa hizo kazi mbili ambazo nimezieleza hapo mwanzoni, na nafikiri nimejaribu kujibu vizuri, lakini in short ni kwamba tulijaribu kuona ule ugeni unaokuja na hadhi ya ugeni. Kwa hiyo tukaona ni lazima tuendane na hiyo, lakini pia kufanya kitu ambacho kina value pia kwenye jamii, sio kufanya kitu chenye unyonge, kitu dhaifu, ili kumit, kwa sababu Mungu wetu anapenda standards, Mungu wa viwango pia.
Ni Mungu wa viwango, ni Mungu wetu anapenda vitu standard. Yes, visivyo vya kawaida kawaida. Sasa twende, mmekuwa mkija Mwanza lakini sio mara nyingi sana. Watu wa Mwanza wategemee nini? Kuna ujio tena wa kuja Mwanza ama ndo itakuwa hivyo? Yani mlivyokuja ndo basi tena. Tutegemee nini watu wa Mwanza? Wategemee kwamba mtakuja ama ndo hivyo mdogo mdogo tujipe moyo?
Labda tu niseme vizuri tu, tumekuwa tukija Mwanza mara nyingi. Nafikiri pia miaka miwili mitatu tulikuwa Mwanza, tukiwa Krismasi tukihudumu Igoma, lakini tumehudumu makanisa mengi Mwanza, Pansiasi, makanisa mengi, lakini nadhani bado nafasi ipo na bado nafasi ipo. Kuna jambo linaweza kufanyika tu Mwanza, lakini tuombe Mungu aweze kutufanikisha, lakini Mwanza tumehudumu.
Sawa, basi tuambieni, maana tayari imeshakuwa kwaya kubwa ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Je, ni vigezo gani ambavyo mnavizingatia hasa pale ambapo mnaalikwa, ama vitu gani ambavyo huwa mnaangalia kwa mara ya kwanza ili mnapopata mwaliko kwenda kufanya huduma, ili mjue kama tutaenda ama tutaleta excuses. Tutatoa excuse. Unaona, ni vitu gani ambavyo mnazingatia, au huwa mnaenda tu pale ambapo mnaalikwa, mnaenda tu kwa ajili ya kazi ya Bwana?
Kwa kweli kwa sisi, kwa sababu sisi ni wahubiri Injili, kwa kweli vigezo vyetu kwa upande wa kuhubiri Injili si vile ambavyo watu wanafikiria. Kuna of course kuna gharama rahisi ambazo lazima tu Injili igharamiwe, kwa sababu waimbaji wengi sisi ni vijana, wengi hawana kazi. Kwa hiyo uwezeshaji wa huduma ni jambo zuri, hasa kwa upande wa Injili, kwa sababu Injili inapelekwa. Kwa hiyo vitu ni vichache tu ambavyo huwa vinatumika tu kugharamia tu gharama za usafiri, lakini ni jambo ambalo mara nyingi tumekuwa tukishirikiana na waalikaji. Lakini kama kuna categories zingine, nafikiri mawasiliano yanafanyika kuonekana ni namna gani kwaya inaweza kusaidia au namna gani mwalikaji anaweza kusaidia ili tu kufanikisha jambo husika.
Sawa, tunazidi kusonga mbele. Tutegemee vitu gani kutoka kwenu? Kwamba tutategemea hizo events zitazidi kuendelea, ama tutegemee ndio mwanzo, ama tutegemee kazi gani? Pia kuna lolote ambalo mna plan kufanya hivi karibuni? Uzinduzi wowote ama kitu chochote ambacho mmeplan kufanya hivi karibuni?
Kwa kweli nadhani wafanikishaji wakubwa wa huduma ya Neema Gospel kwanza ni wasikilizaji wetu. Sisi tunapenda kuwaita wadau. Wadau hawa kwa kweli ni nguzo kwa mafanikio ya Neema Gospel, kwa sababu hatuwezi kufika kule tunakotaka bila wao. Kwa hiyo nilipenda kuomba na kuwasisitiza kwa yeyote anayepata nafasi kutembelea website yetu ambayo inapatikana kutoka anwani ya www.neemagospelchoir.org. Kule ndani kuna mambo mazuri ambayo anaweza kuyaona, lakini pia anaweza kuchangia hii huduma ili kuweza kusaidia Neema Gospel kufika mbali. Lakini pia kuna application yetu ambayo tumeizindua inaitwa Neema Connect, ambayo unaweza kuipata kutoka App Store au Google Play. Yote hiyo ni kusaidia tu wadau wetu kuwaweka karibu, kuweza kusaidia na kutegemeza huduma hii ya Mungu.
Sawa, tunazidi kusonga mbele. Vipi kuhusu kufanya kolabo ama ushirikiano na waimbaji wengine? Maana tumeweza kuona mlikwenda Kenya, na kwa kumalizia malizia mtujuze, mliweza kwenda Kenya na mkafanya wimbo wa pamoja ambao umeendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Sasa vipi hiyo collaboration ama ushirikiano utaendelea, ndo umeisha hapo ama utaendelea zaidi na zaidi kuanzia humu ndani Tanzania hata nje? Je, utakuwepo ama tutegemee kwamba ndio mwisho?
Ni kweli tunaamini kwenye ushirikiano. Kwa hiyo kuna mipango mbalimbali tunaifanya hasa kwa tukio la mwezi wa 12. Siwezi kusema sasa kwa hakika, lakini tunategemea kuwa na international collaboration. Kwa hiyo Mungu akitufanikisha kwa uwezo wake Mungu na kwa msaada yenu wadau mnaotusikiliza, tunaweza kufanya very super international collaboration hiyo mwezi wa 12.
Sawa, tutegemee mambo makubwa kutoka kwa mwezi wa 12. Tumekuwa hapa tukizungumzia kuhusiana na swala la kwaya kubwa na kwaya ndogo, tukiangalia na kwa kukimbizana zaidi kwamba hapo Chang'ombe kuna kwaya mbili. Sasa na wewe mtu upatie hii uzoefu wako. Kwaya kubwa inakuwa na sifa gani na kwaya ndogo inakuwa ina sifa gani? Ukubwa ni upi na udogo ni upi?
Tafsiri ya ukubwa na udogo inaweza kuleta mkanganyiko sana kwa maana ya tafsiri ya mtu mmoja mmoja, lakini ninaweza kusema kwa kanisa, naweza kusemea kwa mfano tu wa kanisa langu pale naposali, hakuna hiyo kategori ya ukubwa au udogo. Ninachoweza kusema ni kwamba ushirikiano mzuri upo kati ya kwaya zote zilizopo, maana pale tuna kwaya nyingi. Kwa hiyo ushirikiano naweza kusema upo, ni mzuri, ambao unazaa matunda ya mtu kutokuona hii ni kwaya kubwa au ni ndogo, na ndio maana anashinda kuinterpret Kwa sababu nafikiri ukubwa udogo unaweza kuinterpret at a very personal level, lakini kwa maana ya vile watu tunavyoona na tunavyoshirikiana, naona kwamba level zilizoko kanisani pale hazionyeshi yule mkubwa yule mdogo, sababu treatment yote tunayopata ni sawa, waumini wanavyotuona pale kanisani ni sawa. Kwa hiyo ni ngumu kujua nani ni mkubwa na nani ni mdogo.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie wakati mwema. Sisi tumefurahia wakazi wa Mwanza, lakini kama kuna lote la kuongezea unaweza kusema, ila nikushukuru sana kwa ushirikiano wako. Mpaka hapo tumeweza kujua mambo mengi na mazuri kutoka kwenu. Nikushukuru sana sana sana.
Asante sana kwa kunipa fursa, na pia labda tu jambo la mwisho kama utaniruhusu, niwaombe tu ndugu zetu wanaotupenda kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kwenye social media networks zetu, Facebook, Twitter, TikTok, WhatsApp, waweze tu kutufuatilia na kutusupport kwa namna yoyote, kwa sababu kazi yetu ni ngumu na inahitaji support yao pia. Asante.
Tukuza Exclusive. Exclusive.
Yes, hiyo ilikuwa ni Tukuza Exclusive na mimi nilikuwa na mwenyekiti wa kwaya ama mwenyekiti wa Neema Gospel Choir, kwaya Neema Gospel kutoka Dar es Salaam, kwaya ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Twende hapa tukapate matibabu kwake Dr. Kienze, alafu tutakaporudi mimi na wewe nitakuwa sina la ziada zaidi ya kukutakia kila la heri kwa siku nzima ya leo.